Kwa PF 2826, Kamishina Msaidizi Mwandamizi Kola Ezra Kayumba, salamu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua utumishi wako jeshini, uhodari na utii ukiwa afisa katika idara ya uhamiaji, amekutunukia nishani ya Muungano. Mimi Kamishina Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, na kuvisha nishani hii.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kama nilivyosema awali, ameweza kutupa afya njema na kukutana hapa kwa lengo la kutunuku nishani zikiwemo nishani za Muungano, nishani za utumishi uliotukuka, nishani za utumishi wa muda mrefu na nishani za utumishi wa muda mrefu na tabia njema kwa maafisa wakaguzi na askari wa idara ya uhamiaji. Kabla ya nasaha zangu na pongezi kwa maafisa wakaguzi na askari waliotunukiwa nishani hizi, kwa namna ya pekee kabisa ninapenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kututunuku nishani hizi kwa maafisa wakaguzi na askari wa uhamiaji. Ikumbukwe kuwa nishani hizi zimetolewa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambazo amezitoa kwa maafisa wakaguzi na askari wa uhamiaji kwa kuthamini mchango wa idara ya uhamiaji, utendaji kazi kwa kipindi cha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hii ni heshima kubwa kwetu. Nishani hizi zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa idara ya uhamiaji, ikiwa ni nishani maalum zilizotolewa kwa majeshi. Kwa muktadha huo, mimi Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, kwa mamlaka niliyokasimiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kifungu cha 9 cha Sheria ya Uhamiaji sura ya 54 ikisomwa sambamba na kifungu cha 156 mabano 2 ya kanuni za uendeshaji za uhamiaji, leo tarehe 3 Juni 2024, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ninawavalisha nishani ya Muungano, utumishi uliotukuka, utumishi wa muda mrefu na nishani ya utumishi wa muda mrefu. Jumla ya maafisa wakaguzi na askari 203 kutoka mikoa ya Mwanza, Kigoma, Tabora, Shinyanga, Simiyu, Mara, Geita na Kagera. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ninawapongeza sana kwa nishani hizi. Sambamba na hilo, niwakumbushe kuwa kwa uzito wa tunu hii, sisi kama uhamiaji tuna kila sababu ya kushukuru na kuenzi nishani hizi tulizotunukiwa. Aidha, chini ya kanuni ya 156 kifungu 1 ya kanuni za uendeshaji ya idara ya uhamiaji ya mwaka 2018, inatupasa kuzitendea haki nishani hizi kwa kuwajibika zaidi na kutekeleza majukumu yetu kwa weledi mkubwa, huku tukifuata sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya utekelezaji wa majukumu yetu. Mwisho, nizidi kuwapongeza sana wote mliotunukiwa nishani hii. Endeleeni kufanya kazi kwa bidii na iwe chachu kwa wale wasiopata nishani hii leo, ili tuzidi kuijenga uhamiaji kwa maendeleo ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, ninaomba nichukue fursa hii kumkaribisha mgeni wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Saidi Mtanda. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, mama yetu Dr. Anna Peter Makakala, lakini pia nitambue uwepo wa kamishna wa utawala Ndugu yetu Hamza tena kutoka Mara. Nitambue pia wastaafu makamishna ambao wametambulishwa na manaibu kamishna ambao wamefanya kazi mzuri sana ndani ya idara ya uhamiaji. Nitambue uwepo wa katibu tawala wa mkoa anaitwa Balandia Elikana Balandia. Lakini pia nitambue uwepo wa mkuu wa wilaya ya Nyamagana, mama yetu Amina Nasoro Makilagi. Nitambue uwepo wa viongozi wa dini. Tunaye Sheikh Utali ambaye ni msaidizi wa shehe wetu wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Baleke, ambaye kwa sasa ana changamoto ya afya, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia Askofu Bundala tumekuwa tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Uwepo wa kamati ya usalama, sheria inasema kamati ya usalama, sio ulinzi na usalama. Kwa hiyo lakini tumezoea kusema kamati ya ulinzi na usalama, lakini sheria inatamka kamati ya usalama ya wilaya na kamati ya usalama ya mkoa. Lakini nitambue pia uwepo wa maafisa waandamizi wa immigration ambao mko hapa, maafisa na askari. Sasa Makilagi, sijui kama unajua tofauti yake. Kuna maafisa waandamizi, maafisa na askari. Sasa wote wako hapa, natambua uwepo wenu. Lakini pia na waandishi wa habari na uwepo wa afisa habari wa immigration Amani, anafanya kazi mzuri sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia sisi sote hapa kuweza kukusanyika leo hapa kwa ajili ya zoezi hili muhimu ambalo Kamishna Jenerali wa Immigration amelifanya muda si mrefu wa kutoa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nishani mbalimbali ambazo zimeandaliwa. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitumie fursa hii pia kuwapongezeni maafisa waandamizi, maafisa na askari ambao mmepata bahati ya kutunukiwa nishani hizi. Sio jambo jepesi. Mimi nimekuwa mkuu wa wilaya miaka 7, sijawahi kupata nishani wala tuzo. Nimekuwa mkuu wa mkoa, lakini nimefanya kazi mbalimbali bungeni, lakini sitegemei hata kupata nishani kama ambazo mmezipata nyie. Kwa hiyo mimi ninawapongezeni sana kwa nishani ambazo mmepata. Lakini pia katika mkoa wa Mwanza ninatambua, Afande Kamishna Jenerali, kwamba tunao watumishi 31 ambao wametunukiwa heshima hii na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wale watumishi wa mkoa wa Mwanza ninawapongezeni sana. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali na kuwatunuku watumishi 31 wa immigration wa mkoa wa Mwanza. Lakini pia nikushukuru wewe pia Afande Kamishna Jenerali kwa kuamua tukio hili muhimu sana lifanyike mkoani Mwanza, na wala hukufanya makosa, kwa sababu watu wa Kigoma, RIO wa Kigoma amefurahi kuja Mwanza. RIO Mlula niliyemwacha Mara ndo leo katoka outing Mwanza. Lakini hata Afande Tietete naye nilimwacha Arusha akanifuata Mara, sasa amefurahi pia kuja. Na hata huyu jamaa George, huyu George nilimwacha Bagamoyo miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo usingemleta hapa, maana yake asingepafahamu Mwanza. Sasa niseme mkoa wa Mwanza ni mkoa mkubwa sana wenye watu 3,600,000. Kwa population sisi tuko namba 2 baada ya Dar es Salaam. Lakini GDP ya taifa hili 7.1% inatokea mkoa wa Mwanza. Dar es Salaam 17% wanachangia pato la taifa. Mkoa wa pili ni mkoa wa Mwanza 7.1%. Lakini mkoa wa Mwanza Ni mkoa wa kimkakati, ndiyo injini ya uchumi kwa mikoa ya kanda ya Ziwa. Sasa niseme maneno machache. Sisi kwa Kiarabu tunasema hiyo ilikuwa ni mukadima, yani utangulizi. Sasa hotuba yenyewe ina mambo mawili tu. Kwanza, baada ya kuwapongeza, lakini kwa nishani hizi ambazo na kupandishwa vyeo, maana hapa kuna mambo mawili. Kuna watu ambao wamepanda vyeo na nimewapongeza, lakini pia kwa kupewa nishani. Sasa hizi nishani ziko za aina tofauti. Kuna ya muungano, lakini kuna ya utumishi wa muda mrefu. Sasa ya utumishi wa muda mrefu, hata kama unapatapata kidogo maji unaweza ukapata, ili mradi tu umekuwa mtumishi kwa muda mrefu. Lakini iko nyingine inayosema ni ya utumishi uliotukuka na tabia njema. Sasa hii hapati kila mtu tu, anapata yule mwenye tabia njema, lakini pia mwenye utumishi uliotukuka. Kwa hiyo ni heshima ya hali ya juu sana. Kwa hiyo niendelee kuwapongezeni sana. Sasa baada ya hayo niseme machache. Kwanza, kuitaka idara ya uhamiaji nchini kuendelea kutimiza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na kanuni ambazo mmejiwekea. Ninafahamu Afande Kamishna Jenerali, wewe mwenyewe binafsi ni mchapakazi sana. Ninakufahamu kwa muda mrefu. Lakini pia kwa muda mrefu idara hii imekuwa na utulivu mkubwa sana kwa sababu ya uongozi wako. Kwa hiyo na nyinyi makamanda wa mikoa, RIOs wa mikoa wote, endeleeni kumsaidia kazi Kamishna Jenerali ili aweze kufikia malengo yale aliyokusudia. Lakini pia hii inadhihirisha kwamba wanawake pia wakiaminiwa kupewa dhamana ya uongozi wanao uwezo mkubwa wa uongozi, kwa sababu ni muda mrefu na umehudumu chini ya marais wawili. Kwa hiyo sio jambo jepesi kama watu wanavyodhani. Wakati mwingine umekuta watu masini ya pale makao makuu ya uhamiaji na wengine wasema kwa nini nisiwe mimi? Mimi ndio mwandamizi, sisi ndio tumetoa mbali idara. Lakini Mwenyezi Mungu humpa mtakaye kwa wakati autakao. Na tunaambiwa tumtii Mwenyezi Mungu, tumtii Mtume Muhammad na wenye mamlaka miongoni mwetu. Kwa hiyo wewe ukiwa mkaidi, hutaki kurespond na kutii mamlaka, kwanza ni kujiumiza nafsi yako bure, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio hutoa cheo. Lakini pia maamuzi ya rais huwezi kuyapinga. Kwa hiyo tumpeni ushirikiano Dr. Anna Makakala ili idara ya uhamiaji iendelee kuwa bora kama ambavyo sasa ilivyo bora. Mimi nashuhudia, naendaga sana makao makuu pale kwa ajili ya passport na vitu vya namna hiyo. Na nimefurahi kumuona Neema anatupokeaga sana makao makuu pale. Sasa hivi sijui bado yuko makao makuu au umemleta huku mikoani. Nikamkuta Simiyu nikamuuliza, wewe unafanya nini? Si unakuaga makao makuu? Akasema nimekuja kutafuta changamoto mpya. Kwa hiyo niseme kwamba kazi mnayofanya ni kazi mzuri. Tuendelee kuwapa ushirikiano viongozi wetu. Lakini jambo kubwa muhimu sana, nyie ni watu muhimu sana katika taifa letu. Nyinyi mkiruhusu watu kuingia kiholela nchini, hali ya usalama ya nchi itakuwa hatarini. Lakini pia askofu wakati anakuja hapa alisema kauli na mimi napenda niirudie. Miongoni mwa mambo ambayo yataifanya idara isiwe bora, isiwe na mvuto kwa wananchi, ni swala la rushwa. Ndio maana Biblia inasema rushwa huwapofusha macho hao waonao. Sasa twendeni tuisaidie idara kwa kuwa mabalozi wazuri, na wale wachache ambao wanaweza kuharibu taswira ya idara kwa kujihusisha na vitendo vya kinyume na maadili ikiwemo rushwa, sisi ndio tuwe mstari wa mbele kuwaambia na kuwanyoshea kidole. Tusisubiri TAKUKURU, Tukosoane wenyewe kwa wenyewe. Lakini wale ambao wana mamlaka kuwachukulia hatua wale ambao walio chini yao wanaofanya vitendo hivyo. Msisubiri kamishna jenerali wa uhamiaji ndio aende kuchukua hatua kwa mtumishi aliye chini kabisa pale. Ndio maana nyinyi RIO mmepewa mikoa, DIOs wamepewa wilaya, wao wakisimamia vizuri watumishi wa idara ya uhamiaji maeneo yao, uhamiaji ita sound, itakuwa na mvuto na wananchi wataona idara hii ni bora na ina umuhimu kuwepo. Kwa hiyo la mwisho niseme sisi ni maafisa. Kama ulikuwa unalewa kupitiliza, sasa lazima ujue kwamba heshima ya afisa sio kulewa mpaka anayumba baa. Ni lazima personality ya leadership uweze kuihifadhi. Ndio maana ya kuwa kiongozi. Kiongozi hawezi kwenda kunywa baa alafu watu wote wanajua kwamba sasa afisa mwandamizi ndo ameingia kwenye hii baa. Hapana. Wewe ndio unatakiwa uwe mfano kwa askari na maafisa. Kwa hiyo wewe ndio tuambie bwana afisa, kule mtaani watu wanasema unachafua taswira ya idara. Vitendo vyetu binafsi vinaweza vikapelekea idara ionekane haina mvuto kwa wananchi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu tu kuwakumbusha kwa sababu ninaamini nyinyi ni wazoefu. Ninaamini leo pia ni siku yenu ya kufurahi, lakini pia maafisa na askari wajifunze kwa tukio hili ambalo leo limetokea, kwamba wakiamua na wenyewe wafikie nafasi ya ukamishna msaidizi mwandamizi, na wenyewe watafikia. Lakini huwezi kufikia kama huchapi kazi, huwezi kufikia kama wewe unataka mambo mawili kwa wakati mmoja. Niliwahi kuwa msaidizi wa katibu mkuu wa CCM Mzee Makamba, na aliwahi kuniambia hivi, heshima na tamaa havikai nyumba moja. Chagua kimoja, tuje kukupa nishani ya utumishi uliotukuka, au wewe unataka tamaa upate fedha ustaafu hapo hapo ulipofikia. Kwa hiyo heshima na tamaa haviwezi kukaa nyumba moja. Lakini wale askari wajifunze, wengine ni vijana nimewaona bado wana umri mdogo. Kwa hiyo tukio la namna hii leo liwe somo kwao, kwanza kutunza afya zao ili wafikie hapa. Huwezi kufikia hapa kuwa kamishna msaidizi mwandamizi kama kuna mgogoro wa afya. Sasa kama unaambiwa usile sukari nyingi, basi usile sukari nyingi, usije ukapata matatizo. Kama unaambiwa mafuta hayafai, kwa hiyo unapunguza mafuta, lakini yale maradhi yale bado yapo. Kwa hiyo ili unataka kufikia hapa, kamishna jenerali aje kukuvesha nishani, ni lazima utunze afya yako. Hilo ni kitu muhimu sana. Lakini pia nidhamu kazini. Kwa hiyo nina hakika siku nyingine na wewe utasimama hapa, utapata heshima ambayo umeiandaa mwenyewe kwa muda mrefu. Kwa hiyo mwisho nimalize kwa kusema, Kamishna Jenerali, nakushukuru sana kwa kunialika kuja kushuhudia tukio hili muhimu, na mimi niendelee kuwapongeza, kuwatieni moyo wale ambao hawajapata nafasi, hawajatunukiwa vyeo leo. Vyeo hivi havijaisha, vitatolewa tena. Jipange, jiandae, lakini weka malengo kwamba iko siku na mimi nitafikia mahala pale, na kwa uwezo na kwa msaada wa Mungu ninaamini iko siku pia utafikia malengo haya. Huwa nawatania wakuu wa wilaya, nawaambia hata mimi mkuu wa mkoa sio kwamba nina sifa nyingi kuliko wao. Mimi nikiwa pale Bagamoyo wakati huyu jamaa yuko immigration, mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya. Tena amemaliza tu kidato cha sita. Katibu wa CCM wa mkoa wa Pwani alikuwa Mheshimiwa Amina Makilagi. Sasa nikawa nimeteuliwa kutembea matembezi ya kumwenzi baba wa taifa kutoka Pugu hadi Bagamoyo. Baada ya pale vijana wakanishawishi nigombee mwenyekiti wa vijana wa wilaya. Nikawa mwenyekiti wa vijana wa wilaya, mbunge wetu Mheshimiwa Jakaya Kikwete akiwa waziri wakati huo. Sasa nimekuwa kiongozi na miaka kama 23.
Nikamwendea mama nikamwambia, mimi bwana, kazi hii imenishinda kwa sababu majungu na fitina ni nyingi, nataka nijiuzulu. Nakumbuka akaniambia usijiuzulu, ukijiuzulu itaseti presidency baadaye kwamba uliwahi kuwa kiongozi ukawa dhaifu halafu ukajiuzulu. Kwa hiyo wewe pambana. Nikaendelea kupambana. Wakati huo ananipa pikipiki na mafuta, kama kuna nafasi za ugombea udiwani anaambia nenda kanifanyie tathmini. Wewe umemaliza shule, una uwezo, kanifanyie tathmini pale Kwala pale, nani awe mgombea udiwani. Kwa hiyo baadaye yeye akawa katibu mkuu wa UWT. Mimi nikawa mjumbe wa baraza kuu la vijana CCM Taifa mkoa wa Pwani. Baadaye mimi nimekuwa msaidizi wa katibu mkuu makao makuu CCM, na yeye nikamkuta kwenye secretariat, ni mjumbe wa secretariat kutokea UWT. Baadaye nimeenda kugombea ubunge Lindi, na yeye wakapitisha katiba yao kwamba katibu mkuu wa UWT atakuwa ni mbunge. Tukakutana tena bungeni. Kwa hiyo tumekwenda bungeni tumemaliza. Mimi nimeondoka, nimekuwa msaidizi wa waziri mkuu, nimeondoka, nimeteuliwa ukuu wa wilaya mwaka 2016 wilaya ya Nkasi, nikaenda Moshi, nikaenda Arusha, nikaenda Urambo. Arusha ndo nikakutana na Tetete. Sasa nimeteuliwa mkuu wa mkoa wa Mara. Yeye pia ametoka bungeni, ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo wote tukawa wakuu wa wilaya wakati huo. Baadaye mimi nimekuwa mkuu wa mkoa wa Mara, ninahamishiwa Mwanza, yeye ni mkuu wangu wa wilaya. Kwa hiyo maisha ni safari ndefu na ni mzunguko mrefu, na aliye chini leo ndio anayekuwa juu kesho, na ni lazima ukubali, ndio hali. Kwa hiyo na mimi huwa nawatia moyo, nawaambia mimi nimepata, sio kwamba nina sifa nyingi kuliko wewe. Na wewe pambana, muombe Mungu, iko siku na wewe utakuwa mkuu wa mkoa. Kwa sababu the highest rank katika serikali ukishatoka ukuu wa wilaya ni mkuu wa mkoa. Baada ya ukuu wa mkoa hakuna cheo kingine tena, unless uamue kurudi tena chini ukagombee ubunge, halafu uishi kwa matumaini kwamba naweza kuwa naibu waziri au waziri. Pale wanaambiwa assistant senior commissioner, si ndio? Sasa mimi mkuu wa mkoa nina mwaka mmoja, na mimi lazima niwe mkuu wa mkoa mwandamizi, ambao ndo naitafuta sasa, niwe kama hawa. Wahamiaji oye! Kwa hiyo jamani, asanteni sana, na ninaamini pia kwa kuwa leo ni sherehe, pia tutakula na kunywa, au tunaondoka hivi hivi? Kwa sababu kamishna jenerali kaja, hawezi kutuacha hivi hivi. Najua leo kamishna atawaita watu wake pale, malaika wale kidogo wanywe. Ndio mambo ya dunia yanavyokwenda, halafu mnanong'ona mawili matatu. Kwa hiyo jamani, asanteni sana. Wale wanaotoka nje ya Mwanza karibuni sana, msiwe na haraka ya kutoka. Lakini wakati nahitimisha maneno yangu, niwakumbushe kwamba mwezi wa 10 mwaka huu ni mwezi wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa mwingine ananiuliza, sisi wahamiaji tunahusikaje na uchaguzi wa serikali za mitaa? Majibu ni haya yafuatayo. Kwanza, uhamiaji ni sehemu ya kamati ya usalama ya wilaya na mkoa. Na uchaguzi, hakuna uchaguzi bora wa kidemokrasia kama hautakuwa na amani. Kwa hiyo tunao wajibu wa kushirikiana na vyombo vingine kuhifadhi amani ili uchaguzi upite salama. Uchaguzi usipopita salama, kukawa na malalamiko na manunguniko, hata hali ya usalama wa nchi haitakuwa mzuri. Sasa hatuta enjoy hata hivi vyeo vyetu kama nchi haitakuwa salama. Kwa hiyo tunawajibika kushirikiana na vyombo vingine. Lakini pili, ninafahamu kwamba nyinyi watu ni askari wa jeshi la uhamiaji, ni idara ya uhamiaji, idara ya serikali, na nyinyi mnaitwa non-partisan, yani hamna vyama. Lakini ziko haki ambazo ni lazima muwe nazo. Kutokuwa na chama hakikuondolei haki ya kuwa mpiga kura. Kwa hiyo mtajitokeza na nyie katika mitaa yenu mnayoishi kwenda kuchagua viongozi wenu wa mtaa wenu. Hata ungekuwa kamishna au assistant commissioner, ni lazima unaishi katika mtaa fulani, na mtaa wako unahitaji maji, unahitaji umeme, Na kiongozi wako wewe ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nikiwa pale Musoma, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wangu alikuwa ni mtu very active. Mwananchi wote kwenye ule mtaa akifa, wamejiwekea utaratibu kwamba kila mwananchi, kila kaya itoe 10,000 10,000. Kwa hiyo alikuwa ananipigia simu, mkuu wa mkoa uko wapi? Namwambia niko ofisini. Azamini mwenyekiti wako wa mtaa fulani amefariki, mazishi ni kesho, kwa hiyo ninakuomba kwenye mazishi hayo usikose ukiwa mwanamtaa wetu wa Mkendo. Lakini ninamtuma kijana aje kukusanya fedha shilingi 10,000 ya kaya yako. Sasa mimi naona aibu, badala ya kutoa 10,000 natoa 50,000. Kwa hiyo maana yake hakuna kiongozi yoyote wa uhamiaji ambaye haishi kwenye mtaa. Kwa hiyo kuweka viongozi wazuri wa serikali ya mtaa ni wajibu wetu pia kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wananchi ili kuhakikisha kwenye mitaa yetu kuna viongozi wazuri. Sasa lakini pia afisa uhamiaji anayo haki ya kupiga kura. Nyinyi hamna haki ya kugombea, kwa sababu ili ugombee ni lazima utokane na chama. Haki hiyo kwa mujibu wa sheria mmenyimwa, lakini haki ya kwenda kupiga kura mnayo, haki ya kushirikiana na vyombo vingine kuimarisha hali ya usalama mnayo. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza, ninawatakieni kila laheri.
Kwa majina naitwa Kamishina msaidizi mwandamizi Agustino Mateo Malembo, ambaye ni sasa hivi ni afisa uhamiaji mkoa wa Tabora. Kwa leo kwa kupata hii nishani hizi tulivyoulizwa za ya muungano, kwanza nimepata ya muungano, alafu nimepata ya utumishi uliotukuka. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona, hata kuniona mimi na kunichagua kuwa mmojawapo wa kutunukiwa hizi nishani mbili. Nafikiri kwa hizi nishani nitaendelea kufanya kazi kwa moyo mkubwa na ari kubwa, maana tuko wengi ila waliopata hizi nishani ni wachache. Sasa hiyo itanipa moyo wa kufanya kazi, kuongeza pale nilikuwa natembea, itabidi sasa nikimbie ili niweze kuonyesha jamii kwamba sikuipata kwa bahati, si kwa bahati mbaya, nimepata kutokana na utendaji na uaminifu na uadilifu. Bila kufanya hayo yote huwezi, kwani ni wangapi tuko kwenye idara? Tuko wengi, la waliopata ni wachache, nilikuwa mmoja wapo mimi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kunitunuku hizi nishani, na namshukuru sana Mungu ampe maisha marefu na afya njema, kwa sababu afya ndio kila kitu. Asante.
Asante. Majina yangu ni mrakibu wa uhamiaji Lydia Angumbwike Mwamsiku, ni naibu afisa uhamiaji mkoa wa Shinyanga. Na leo nimebahatika kuwa mmojawapo ambao tumetunukiwa nishani na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambazo leo tumetunukiwa kwa niaba yake na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala. Mimi kwangu mimi hizi nishani naona nimesogezwa hatua mbele kwa ajili ya ufanyakazi wangu. Tutaongeza juhudi, na si juhudi tu, tutafanya kwa weledi. Kwa kweli imeniongeza mimi kama mimi nimepata morali ya hali ya juu, na bahati nzuri leo nimetunikiwa nishani mbili. Kuna nishani ambayo ni nishani ya Muungano na nishani ambayo ya utumishi uliotukuka. Kwa hiyo kwangu mimi naona nimeongeza mwendo zaidi na itanisaidia kuongeza sana, hasa hasa kwa mkoa wetu wa Shinyanga. Tutapambana kwa kila hali kwa ajili ya kuipa sifa idara ya uhamiaji Tanzania. Kwanza kabisa tunajivunia sisi kama wanawake kuwa na rais mwanamke Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyopambana na anavyofanya mambo makubwa kama haya, hata kuona hizi nishani pia. Lakini pia mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kuendelea kumwamini Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala, ambaye pia ni mwanamke ambaye nanyi waandishi wa habari mnaona anafanya vizuri kuliko ambavyo pengine wengine wakimuangalia wanaona kama vile labda ana mwili mdogo, ataka awe bonge awe namna gani, lakini anafanya kazi kubwa kwenye idara ya uhamiaji, inazidi kupamba moto. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona sisi wanawake ndani ya idara ya uhamiaji ambao tumepata nishani leo. Tunajua kabisa anaamini na kwenye uwezo wetu sisi kama wanawake, na sisi wanawake wa ndani ya uhamiaji tunapambana, tuko wengi sana tumepata nishani za aina mbalimbali. Kwa kweli tuko tayari na tutapambana na tutamsaidia Kamishna Jenerali wa Uhamiaji aendelee kuaminiwa na Mheshimiwa Rais katika mikoa mbalimbali na sehemu mbalimbali ambazo ametugawia majukumu yetu kila mmoja kwa nafasi yake.